Mtaalamu, umetukataza kula wali, umetukataza kula ugali, sasa tule nini? Sasa leo nataka nijibu hili swali. Huenda na wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kufuatilia akaunti hii, huo unajiuliza swali kama hili, na itakuwa faida kwako na kwa yule aliyeliuliza hili swali. Sasa badala ya kula wali ule nini? Badala ya kula wali unaweza kula ndizi za kupika. Ndizi za kupika, najua mnazifahamu. Ndizi hizi unaweza kuzipika kwa kuchemsha, unaweza kuzipika kwa kukaanga, au unaweza kuzipondaponda zikawa kama matoke. Ila ukiamua kuzikaanga, tumia mafuta masafi, tumia mafuta ya mzeituni, tumia mafuta ya parachichi, tumia mafuta ya nazi, tumia mafuta ya mawese. Usitumie mafuta mengine zaidi ya hayo niliyoyataja. Zinaweza zikatumika kama mbadala wa wali na ukala ukashiba. Lakini chakula kingine ambacho unaweza kukitumia mbadala wa wali ni viazi vikuu pamoja na viazi vitamu. Unaweza kuvitumia mbadala wa wali. Unaweza kuvitumia kwa kuvichemsha, kukaanga ama kuoka. Ila ukivikaanga, jitahidi utumie mafuta safi niliyoyaelezea. Kwa hiyo unaweza ukatumia hivi na ukala ukashiba. Kwa mfano mimi napendelea sana kutumia viazi vitamu. Tunasema ni complex carbohydrates ambazo hazina madhara mengi kama simple carbohydrates kwenye mwili. Lakini unaweza ukatumia mihogo kwa kuichemsha, kukaanga. Unaweza ukakaanga kwa kutumia mafuta ya nazi, inakuwa mitamu kabisa. Inakuwa mitamu kabisa. Epuka mihogo ile unayoinunua mitaani, ile ambayo tayari imeshakaangwa na mafuta ya alizeti au mafuta ya kolie. Itakuletea madhara makubwa sana. Lakini unaweza kutumia mtama, unaweza kutumia uwele, unaweza kutumia njugu mawe, unaweza kutumia maharage mabichi. Haya maharage mabichi yakichemshwa na kuungwa vizuri yanaweza yakatumika kama mlo kamili. Na kuna mgonjwa wangu mmoja nilimpa formula ya kwamba tafuta maharage, yani wewe chemsha bakuli zima la maharage, liunge vizuri kwa kutumia viungo vyote, weka karoti, weka nyanya, weka vitunguu, weka kila kitu yani viungo vyote ambavyo tunavitumia katika kuunga, ili mradi viwe asili. Tumia mafuta safi na fanya maharage yawe mlo wako mkuu, afu shushia na glasi moja ya maziwa mtindi. Alifanya vile, alifurahi mwenyewe. Kwanza chakula kilikuwa kitamu, lakini ni chakula chenye virutubisho vinavyotakiwa kwenye mwili. Na amefanya hivyo kwa kulipresi wali ambao una madhara mengi mwilini kwa kutumia maharage. Kwa hata wewe unaweza ukajaribu leo vyakula vya kutumia mbadala wa wali. Itakusaidia sana kuimarisha.